بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu hii ya baada al-asr ala risalatin adhima الدرة المختصرة في محاسن الدين الإسلامي للإمام العالم أبي عبد الله عبد الرحمن بن سعد بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. Na leo tunasoma mfano wa sita. Qala rahimahullahu ta'ala: المثال السادس, mfano wa sita katika mifano inayopigwa kuonyesha uzuri wa dini ya Kiislamu. Fayaqulu rahimahullahu ta'ala: المثال السادس, mfano wa sita, ma jaa bihi hadha ad-din min al-jihad wal-amri bikulli ma'rufin wan-nahyi an kulli munkarin. Huo ndio mfano wa sita. Ma jaa bihi hadha ad-din, ni lile ambalo imekuja nalo hii dini, min al-jihad, katika jihadi. Falislamu jaa bil jihad, Uislamu umekuja na jambo la jihad. Wal jihadu madin ma'a kulli imamin barrin wa fajirin, jihadi ni yenye kuendelea, ni ibada mustamirra, ni ibada endelevu. Kuna wakati inasimama na kuna wakati inapata udhaifu kwa sababu ya hali na wadhu na dhaifu waliokuwa nayo Waislamu, lakini uhalisia wake ni ibada endelevu na inaendelea jihadi pamoja na watawala wa Kiislamu. Ni mamoja watawala hao ni wema au ni waovu, eh? Kwa hivyo jambo hili la jihadi katika mazuri ya Uislamu ni jihadi. Ma jaa bihi hadha ad-dinu, ni lile ambalo imekuja nalo dini hii, min al-jihad, katika jihadi, wal amri bikulli ma'rufin, na kuamrisha kila lililokuwa jema. Hili pia limeletwa na Uislamu, al-amru bil ma'ruf wal amri bikulli ma'rufin, na kuamrisha kila lililokuwa jema, wan nahyi an kulli munkarin, na kukataza kuhusiana na kila ovu. Kwa hiyo Uislamu pia umekuja na annahyu anil munkar, jambo la kukataza maovu. Haya yaliyotajwa hapa, aljihadu fi sabilillah, watu kupigana jihadi katika njia ya Allah, bila ya shaka ni kwa utaratibu wa jihadi ulivyo katika Uislamu, kwa kutimia masharti yake na kuondoka vizuizi vyake na kwa malengo yake. Jihadi ya Kiislamu ina malengo mahsus, sio kwamba ni vita tu. Labda Uislamu ni dini ya kuuaua tu, saa zote tunataka mapigano tu, kama baadhi ya watu wanavyouchafua Uislamu kwa lugha kama hizi. Katika maadui ya Kiislamu wanawaaminisha watu Uislamu ni dini ya fujo tu, dini ya mapigano, haina rahma. Mtu kama ni kafiri basi ni kuuliwa tu. Kuna watu wanataka kuwaaminisha watu hivi katika maadui, lakini wako katika Wenye kujinasibisha na Uislamu ambao wanachafua, si maadui labda makafiri, Mayahudi, Manasara, la, wapo katika Waislamu ambao na wao wamelichukulia jambo la jihadi kiujinga, hamasa tu. Kwa hivyo namna wanavyolitekeleza linauchafua Uislamu na kutoa picha mbaya kwa watu. Na si wengine, hawa ni makhawariji at-takfiriyun. Makhawariji hawa watu wa kuwakufurisha watu, vikundi mbalimbali vya kijihadi vya wanaharakati wanachafua sana Uislamu kwa namna wanavyoipeleka jihadi. Lakini jihadi ni jambo liko kwa utaratibu wake. Kadhalika Uislamu umekuja na kuamrisha mema na kukataza mabaya. Sasa anaeleza kuhusu jihadi kidogo. Qala rahimahullahu ta'ala, fa innal jihada alladhi jaa bihi maqsudun bihi daf'u udwan almu'tadin ala huquqi hadha ad-din wa ala raddi da'watihi. Anasema fa innal jihada, na hakika jihadi, alladhi, jihadi ambayo jaa bih, umekuja huu Uislamu na jihadi hiyo, yani jihadi ambayo dini yetu ya Uislamu imekuja nayo, maksudun bihi, makusudiwa ya jihadi hiyo, yani ambalo linakusudiwa na hiyo jihadi ya Uislamu ni daf'u udwani almu'tadin, ni kuondosha na kuuzuia uadui wa wenye kufanya uadui, ala huquqi hadha ad-din, juu ya haki za dini hii. Haya ni katika malengo ya jihadi iliyoletwa na Uislamu, kuzuia uadui ambao unaletwa na maadui juu ya haki mbalimbali za dini hii. Naam, mara nyingine maadui wanasimama wakijaribu kukandamiza haki na misingi ya Uislamu kwa uadui tu. Sasa jihadi ya Kiislamu imeletwa kupambana na maadui kama hawa ili haki ibakie kuwa ni haki. Lakini pia wa ala raddi da'watihi, kadhalika jihadi imekuja kuwazuia maadui wa Uislamu juu ya kuikataa da'wa ya Kiislamu. Wako ambao watasimama kuizuia da'wa ya Kiislamu, hawautaki Uislamu, basi tuko uhasidi kwenye nafsi zao, wakafanya kila mbinu za kuhakikisha kwamba Uislamu hauingii mahala fulani au hauenei. Wakafanya mbinu Waislamu waendelee kuwa wanyonge, wadhaifu, ili wawakandamize. Yote hayo hawataki Uislamu ukue na ushamiri. Jihadi imeletwa kupambana na hali kama hizi. Kwa hivyo jihadi ya Kiislamu sio mapigano ya kimaslahi, la, ni mapigano ya kutetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jihadi kwa malengo haya maslahi yake ni makubwa sana. Na hii ndiyo jihadi iliyohimizwa na Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni hii, ukisikia jihadi ambazo zinatajwa fadhila, ni jihadi hii yenye malengo ya kutetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah alivyozungumza hayo kwenye aya mbalimbali ndani ya Qur'ani. Mfano katika Surat As-Saff, Surat As-Saff, Qur'ani imeeleza kwamba jihadi ni biashara ambayo faida zake ni kumuokoa mtu na moto wa Jahannam. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi Watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Hebu tizama aya hii. Enyi wale ambao wameamini, je, nisikufahamisheni nyinyi juu ya biashara, biashara ambayo itawaokoeni nyinyi na adhabu yenye kuumiza? Nisikupeni bishara ya biashara kama hiyo mkaipupia? Tu'minuna billahi wa rasuli. Kwanza ikaanza imani, mumuamini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, muhakikishe mmeisimamisha imani ya kweli kabisa katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa misingi ya dalili. Hilo ni jambo la kwanza. Wale ambao wataihakiki iman hawa wamefanya biashara bora, biashara isiyododa, biashara ambayo miongoni mwa faida zake ni kukuepusha na moto wa jahannam. Kisha akasema Allah, watujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum, alayat, na mkapigana nyinyi katika njia ya Allah fi sabilillah, kwa kupitia mali zenu na nafsi zenu, mkatoa mali kwa ajili ya jihadi kwa wale wenye mali, na mkazitoa nafsi zenu kwa ajili ya jihadi. Na kuna wengine wanatoa yote mawili, anatoka na nafsi yake kwenda kwenye jihadi na mali yake. Hii aya hii inatajwa miongoni mwa ayati za kuonyesha fadlu aljihadi fi sabilillah, na kuna ahadithi nyingi vile vile. Mfano al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala katika al-Jami' ametaja hadithi, wa huwa hadithun hasan min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم ثلاثة حق على الله عونهم. Watu aina tatu amejiwajibishia Allah subhanahu wa ta'ala juu ya nafsi yake kuwasaidia watu hao, kuwapa msaada wake. Mmoja katika waliotajwa almujahidu fi sabilillah, ni yule ambaye anakwenda kupigana jihadi katika njia ya Allah. Hizi fadhila za jihadi hizi zinakusudia jihadi hii ya kutetea dini ya Allah na kutangaza da'wa kwa malengo haya tu, wala si kwa malengo ya kimaslahi. Kama kuna mambo ya maslahi, hiyo sio jihadi. Kikundi kikaandaliwa, kikapewa mafunzo, kikapewa silaha, alafu kikalambishwa lambishwa nembo za Kiislamu, wamevaa makofia yameandikwa takbir, wana mabendera yana la ilaha illa Allah, lakini ikawa kikundi hiki lengo lake kinatumikia maslahi fulani. Kuna mabwana wakubwa wamekaa mahali wanachonganisha tu fujo ili wapate maslahi, na hawa wapiganaji nao wameahidiwa maslahi, wengine wanapewa dhahabu, wengine fedha, dolari zikatoka hapo, watu wakapewa madola, mayuro, ukaona watu wako katika uwanja, lakini ni watu wa kimaslahi. Hakuna jihadi hiyo. Jihadi zenye malengo ya kisiasa, kuwatawalisha watu na mfano wa hayo, sio malengo yake. Ni jihadi kwa ajili ya da'wa. Ndio anasema Sheikh, wa huwa afdalu anwa'i aljihadi, hii ambayo inasimamia haki za Kiislamu na da'wa ya Kiislamu. Wa huwa, nayo hiyo jihadi iliyotajwa hapo juu, afdalu anwa'i aljihadi, ndiyo bora zaidi katika sampuli za jihadi. Jihadi hii tuliyoizungumzia, Lam yuqsad bihi, hapaja kusudiwa kwa jihadi hiyo jasha'un, uroho, uroho wa mali, Lam yuqsad bihi, hapaja kusudiwa kwa jihadi hiyo jasha'un, ulafi, wala tama'un, wala tamaa, wala aghradun nafsiyya, wala malengo ya kibinafsi. Jihadi kama hii ndiyo jihadi bora, hakuna ndani yake ulafi labda wa madaraka, wala tamaa za kimali, wala malengo ya kibinafsi.
Kwamba kumbe watu wanatafuta madaraka tu. Hii ndiyo jihadi sahihi. Al-Imam Al-Alim Al-Muhaddith Ibn Hibban sahibu sahih, katika sahihi yake Sahihu Ibn Hibban ametaja riwaya kwa sanadi yake mpaka kumfikia sahaba mtukufu Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Abu Musa, jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siku moja alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqala, akasema, ar-rajulu yuqatilu hamiyatan, yuko mtu anapigana kwa ajili ya ubaguzi, ukundi na uvyama. Wa yuqatilu shaja'atan, na anapigana kwa ajili ya kupata ushujaa, aonekane shujaa, mtu ngangari, kidume, basi anakwenda kwenye jihadi kwa ajili kupata kupewa masifa na watu. Wa yuqatilu riyaan, na mtu anapigana kwa ajili ya kujionyesha, watu wamuone na yeye pia ni mpiganaji, ametoka. Huyu bwana anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa ayyuhum fi sabilillah, nani katika hawa aliye katika njia ya Allah? Mtu anapigana vita vya kibaguzi, mtu anapigana kwa ajili aonekane shujaa, mwingine anapigana kujionyesha tu. Nani katika hawa aliyo katika njia ya Allah? Sikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, faqal man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, yule ambaye atapigana kwa ajili liwe neno la Allah la ilaha illa Allah ndio la juu lililodhihiri, fahuwa fi sabilillah, huyo atakuwa katika njia ya Allah. Hadithi hii iko wazi sana na ndio inaungana mkono na maneno haya anayezungumza al-Imam rahimahullahu ta'ala kwamba jihadi yenye malengo haya ndiyo jihadi ya Kiislamu. Kisha anasema waman nadhara ila adillati hadha al-asli, na yeyote mwenye kutazama katika dalili za msingi huu, msingi wa hii jihadi, wa sirati nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ashabihi ma'a adaihim, na akatizama sira ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ashabihi, na masahaba zake, ma'a adaihim, pamoja na maadui zao. Atakayetizama adilla na historia hii ya Mtume na masahaba, arafa bila shak, atafahamu pasi na shaka yoyote, anna aljihada yadkhulu fi dharuriyat, kwamba jihadi inaingia katika mambo ya dharura, mambo ambayo wakati mwingine hakuna budi ila tuyafanye, lakini sio kwamba ndiyo utaratibu wa dini yetu wakati wote twapigana sisi. Ataona kwamba inaingia jihadi fi dharuriyati, katika mambo ya dharura, wa daf'i adiyati almu'tadin, na inaingia katika kuondosha uadui wa wenye kufanya uadui, chuki na uadui wa wenye kufanya uadui. Jihadi inaingia katika nukta hizo. Hapa ameeleza kwa ufupi jambo la jihadi. Katika huu msingi au mfano wa sita, alipoitaja jihadi akataja na jambo la kuamrisha mema na kukataza mabaya, ambapo hayo pia ndio katika malengo ya hiyo jihadi, lakini akayaunganisha mambo haya kwa pamoja kwamba ni katika mambo mazuri ambayo Uislamu umekuja nayo. Baada ya kuelezea jihadi kwa ufupi, anasema wakadhalika al-amru bil ma'rufi, na kama hivyo kuamrisha mema, kwa maana na hivyo hivyo jambo ni kama hivyo, wakadhalika al-amru bil ma'rufi, na kama hivyo kuamrisha mema, wanahyu anil munkari, na kukataza yaliyo mabaya. Anasema lamma kana la yastaqimu hadha ad-din illa biistiqamati ahlihi Ala usulihi wa shara'ihi wa imtithali awamirihi allati hiya alghayatu fi as-salahi wajtinabi nawahihi allati hiya sharrun wa fasadun. Wa kana ahluhu multazimina lihadhihi al-umur likai la tuzayyinu nyinyi mnatuzayyinu ndio sawa hapo likai la tuzayyinu li ba'dihim nufusuhum, ndio fa'il ya tuzayyinu, nufusuhum adh-dhalima at-tajri'a. Naam, walikai la iko wao pia kwangu hapa, walikai la tuzayyinu li ba'dihim nufusuhum adh-dhalimatu التجريء على بعض المحرمات والتقصير من أداء المقدور عليه من الواجبات إلى آخره. Tutakuja kuunganisha. Sasa anasema wakadhalika al-amru bil ma'ruf, na vile vile kuamrisha mema, wanahyu anil munkar, na kukataza yaliyo mabaya. Hili ni jambo lina nafasi yake pia katika dini yetu, ni katika mazuri yaliyoletwa na Uislamu. Kwa nini imekuja amri ya kuamrisha mema na makatazo ya kukataza mabaya? Lamma kana la yastaqimu hadha ad-din illa biistiqamati ahlihi, pale ambapo ilipokuwa haiwezi ikasimama sawa dini hii ila kwa kusimama sawa sawa watu wake. Watu watakaposimama imara ndiyo dini inanyoka. Pale ilipokuwa haiwezi kusimama dini hii ila kwa kusimama watu wake, ala usulihi wa sharaihi, juu ya misingi yake hiyo dini na juu ya sheria zake, wamtithali awamirihi, kadhalika na kumithilika na amri zake, mpaka wamithilike na amri zake, allati, amri ambazo hiya alghayatu fi salahi, amri ambazo ndizo lengo katika kutengenea mambo. Amri za Uislamu ndiyo malengo ya kutengenea mambo. Kadhalika wajitinabi nawahi, vile vile na mpaka wajiepushe hao watu Uislamu, wajiepushe na makatazo yake hiyo dini, allati, makatazo ambayo hiya sharrun wa fasad, ndiyo shari yenyewe na ndiyo ufisadi wenyewe. Wakana ahluhu, na wakawa watu wa dini hiyo, multazimina lihadhihi al-umur, ni wenye kulazimiana na mambo haya, kwa maana uhai wa dini ndio utapatikana, kunyooka dini ndio kutapatikana kwa watu wa dini ya Kiislamu kuyashika haya, na wakawa wamelazimiana nayo wanayafanya. Sasa haya si mambo mepesi kwamba yanaweza yakatekelezeka kirahisi tu, ni mazito, na sheitani ana nafasi yake katika kuyazuia mambo haya kwa watu. Ndio Sheikh akasema walikaila tuzayyinu liba'dihim, walikaila tuzayyinu liba'dihim nufusuhum, na ili zisije zikawapambia baadhi yao nafsi zao, baadhi ya Waislamu adhalimatu, nafsi hiyo ni sifa yake, nafsi ambazo ni dhalimu, atajria, zikawapambia ujasiri ala baadhi almuharramati, juu ya baadhi ya mambo ya haramu, ili baadhi ya watu nafsi zao zisije zikawapambia na kuwapendezeshea kuwa na jura, kuwa na ujasiri katika baadhi ya muharramat, wataksira min adai almaqdurat, na zikawapambia kuzembea at-taksir, na zikawapambia kuzembea min adai almaqduri alayhi min alwajibat, katika kutekeleza yale yenye kuwezekanwa juu yake, almustata', yale yawezekanayo. Wataksira, na zisije nafsi zikawapambia kuzembea min adai almaqduri alayhi, katika kutekeleza yale yenye kuwezekanwa juu yake, min alwajibat, katika mambo ya wajibu. Kwa maana nafsi za baadhi ya watu zisije zikafikia kiwango hichi. Anasema wakana dhalika la yatimu, na likawa jambo hilo haliwezi kutimia illa biamrin wa nahyin, isipokuwa kwa kupatikana kuamrishwa na kukataza. Kwa maana ukiangalia siyako ya maneno yote yaliyotajwa haya hayawezi yakapatikana ila kwa hili. Wakana dhalika la yatimu, na ikawa jambo hilo halitimii illa biamrin, isipokuwa kwa kuamrisha, wa nahyin, na kukataza, bihasabi dhalika, kwa mujibu wa hayo, yani kwa namna yanavyohitajika hayo. Sasa ilivyokuwa jambo hili halitimii ila kwa kupatikana maamrisho na makatazo kwa mujibu wa hitajio, ay bihasabi dhalik, kwa maana kwa mujibu wa hitajio lake. Sasa anasema kana dhalika min ajalli mahasini din, likawa jambo hilo sasa ni katika matukufu zaidi ya mazuri ya dini hii. Kwa maana ya kwamba lau kama si Allah subhanahu wa ta'ala kutuwekea maamrisho na makatazo, ikawa kuna al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, basi hii dini isingesimama, kwa sababu kusimama kwa dini kunategemea kusimama watu wake, alaysa kadhalik? Bali shaitani ana mpango kabambe wa kuwatoa watu katika dini, ili shaitani asiweze kuwapambia watu wenye nafsi chafu katika mambo ya haramu na kuzembea katika kutekeleza yale ya wajibu. Na haya yote yaliyotajwa haya yalikuwa hayawezi kutimia ila kwa kupatikana amri, msingi wa kuamrishana mema, wa nahyin, na msingi wa kukatazana mabaya kwa kiasi kinachohitajika, kinachotakiwa. Sasa Uislamu ulipolihakiki hili kwamba ni lazima amri ziwepo na makatazo yawepo ili jambo hili lisimame, ndio maana jambo hili linatajwa ni katika mambo mema. Kana dhalika, likawa jambo hilo sasa min ajalli mahasini dini, ni katika matukufu zaidi ya mema ya dini hii. Wa min a'zami ad-daruriyat wa min a'zami ad-daruriyat liqiyamihi, na ni katika yaliyo makubwa zaidi katika mambo ya dharura, mambo ya lazima, liqiyamihi, kwa ajili ya kusimama hiyo dini. Si hilo tu, kama anna fi dhalika, kama vile ambavyo hakika kunapatikana katika hilo la kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kama anna fi dhalika, kama vile ambavyo hakika kunapatikana katika hilo. Lipi hilo? La kuamrisha mema na kukataza mabaya kunapatikana nini? Taqwima almuawwajin, kuwanyoosha wale waliokwenda kombo. Muwaj ni yule aliyepinda. Panapatikana taqwima almuawwajin, kuwanyoosha waliokwenda kombo, min ahlihi, miongoni mwa watu wa hiyo dini, watahdhibahum, na kuwasafisha wao, kuwasafisha, tahdhib, kuwapamba na kuwasafisha wao, wa kam'ahum an radhaili al-umur, na kuwadhibiti wao kuhusiana na mabaya mabaya katika mambo. Hili jambo linapatikana kwa kupitia kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kadhalika wa hamlahum ala maaliha, kadhalika na kuwabeba wao juu ya yale ya juu katika mambo mazuri, kwa maana kuwachukua na kuwaweka katika yale maali al-umur, yale mambo matukufu ambayo watu wanatakiwa wawe juu yake. Wa hamlahum ala maaliha, na kuwabeba wao juu ya yale matukufu katika mambo, katika maadili ya Kiislamu. Jambo hili ni katika mambo ya dharura ya kuyafanikisha haya. Jambo la kuamrisha mema na kukataza mabaya ni katika jambo la dharura la kuwafikisha dini kusimama, kama vile ambavyo jambo hili la kuamrisha mema na kukataza mabaya linawanyoosha waliokwenda kombo katika watu wa dini hii, Kuna ndani yake kuwanyoosha waliokwenda kombo katika watu wa dini hii, na kuna kuwatakasa na kuna kuwadhibiti kutokana na yaliyo mabaya katika mambo, na kuna kuwabeba wao wa hamlahum, ni maatufu ya kule takwima, na kuna kuwabeba wao juu ya yaliyo matukufu katika mambo. Uislamu umetufunza kuamrishana mema na kukatazana mabaya kwa sababu ya hii. Ama mambo ya huria kwamba kila mtu na utaratibu wake, tusizoeane, tusifuatiliane, kila mtu aangalie shughuli zake. Hayo mambo kwenye dini yetu hayana nafasi. Ndio maana akasema wa amma itlaqul hurriyati lahum, ama kuachia uhuru kwa wao, hao watu wenye dini hao, wa hum qad iltazamuhu, na hali ya kuwa wao tayari hakika wameshajilazimiana na hiyo dini. Wa hum qad iltazamuhu, na hali ya kuwa wao kwa hakika wameilazimu hiyo dini, washaingia. Wadakhalu tahta hukmihi, na wakaingia chini ya hukumu za dini hiyo. Wataqayyadu bisharaihi, na wakajifunga kabisa na sheria zake hiyo dini. Sasa kuwaachia watu kama hawa uhuru tu wafanye watakalo katika dini, Sheikh anasema famin a'dhami dhulmi wadharari alaihim, jambo hili ni miongoni mwa dhulma iliyokuwa kubwa zaidi, na ni madhara na ni kuwadhuru wao. Famin a'dhami dhulmi, na ni miongoni mwa iliyokuwa kubwa zaidi katika dhulma, wadharari alaihim, na kuwadhuru na madhara juu yao, si wao tu, wa ala almujtama'i, na ni madhara pia juu ya jamii, hususan, hasa hasa anahusisha alhuquq alwajiba, hasa hasa ay akhusu, hasa hasa ninahusisha zile haki za wajibu almatlubata, zilizotakiwa zitekelezwe shar'an, kisheria, wa aqlan, na kiakili, wa urfan, na kiurfu, kwa maana kiada. Kwa maana sisi katika Uislamu tumefungwa na sheria. Mambo ya uhuru, freedom, hiyo ya makafiri hiyo haina nafasi hapa. Sisi tuna uhuru kwa misingi ya sheria, tuna freedom katika halali, tunao uhuru huo. Tuna freedom katika yale mambo ya kufaa kwa mujibu wa sheria. Kadhalika tukija katika haramu lazima tusimame tuangalie sheria inasemaje. Sheria imekataa, tutawacha. Ule uhuru wa kujiamulia mtu jambo lolote katika Uislamu mambo hayako hivyo. Sheikh anasema na ndio msingi huu ukawekwa na dini. La kumalizia hapa, kumalizia taimu zetu, hili jambo la kuamrisha mema na kukataza mabaya, maslahi yake barakallahu fikum hayaishii kwa mtu mmoja mmoja, maslahi yake yanaenea katika jamii. Na ndiyo maana wajibu wa kuamrisha mema na kukataza mabaya ni wajibu wa kila mmoja wetu, wa kullum bihasabihi, na kila mmoja kwa kadri ya maarifa aliyokuwa nayo. Mwenye kujua sana katika sheria, basi wajibu wake kwenye hili unakuwa ni mkubwa zaidi, na aliyo chini ya hapo katika maarifa ni hivyo hivyo. Lakini kila mmoja ana wajibu huu. Kuna mwingine wajibu wake unaishia katika watu wa nyumbani kwake. Inawezekana watu wa msikitini usiwaweze, watu wa sokoni usiwaweze, labda kwa sababu ya maarifa yako, lakini basi angalau kwa wale waliokuwa chini yako unawajibika kuwaamrisha mema wewe na kuwakataza mabaya. Kwa nini? Kwa sababu watu waovu wakiachwa wakapata nguvu katika jamii na ile batil ikawa na nguvu, basi adhabu ya Allah ikija haibagui, haibagui wale wazuri na wabaya, huwa inatukusanya wote. Na ndio Imam al-Bukhari akaitaja riwaya hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallam amepiga mfano mkubwa sana wa jambo hili la al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, aliposema Mtume alayhi salam, mathalu al-qa'imi fi hududillahi wal waqi'i fihi kamathali qaumin istahamu au istahamu ala safina.
Mfano aliyesimama kwenye mipaka ya Allah katika sheria, mtiifu, na yule ambaye anaingia mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, wawili hawa mfano wao ni mfano wa watu ambao walipigiana kura juu ya kuingia kwenye safina, kwenye jahazi. Fakana ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha, ikawa baadhi yao hao wasafiri wa kwenye jahazi, kuna ambao wamepanda tabaka ya juu ya jahazi na wengine wamepanda tabaka ya chini. Fakana alladhina fi asfaliha idha istaqaw min alma marru ala man fawqahum, ikawa wale walio katika tabaka la chini la safina, wale waliokaa chini, yani baada ya safina ni maji, walikuwa wakipata kiu wanakwenda kwa wale wa juu, tupeni maji ya kunywa, wanapewa maji wanakunywa. Baadaye hawa watu wa chini wakaona huu ni usumbufu, kila saa twende juu, tupeni maji, tupeni maji. Wakashauriana, wakaambiana, lau anna kharakna fi nasibina kharqan lam nu'dhi man fawqana, lau jamani sisi, kaka Ashura hapo, lau tungetoboa sisi hapa kwenye hili jahazi letu, tukatoboa kijishimo hapo, ikawa tunachota tu maji yetu na kunywa, tusingewaudhi waliokuwa juu. Basi unachota pale unakunywa tu. Mtume akasemaje? Falau tarakuhum wama aradu halaku jami'an, lau watu waliopanda jahazi hili, hawa wa juu na hawa wa chini, wakiwaacha hawa wachache na hili ambalo wanalitaka kulifanya la kutoboa jahazi ili wachote maji, wataangamia wote. Walau akhadhu biaidihim, lakini wakiwachukua na kuwazuia wasilifanye hilo, najau wanajau jamian, wataokoka hawa watu wa chini na wataokoka wote, jahazi zima. Ni mfano mkubwa sana huu umepigwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal-Allamatu al-Munawi rahimahullahu ta'ala katika Faidhul Qadir ameifafanua sana hadithi hii kwamba jamii ya Kiislamu haiwezi kubakia imara kama msingi wa al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar utafumbiwa macho na kuachwa. Hadha huwa al-mithalu sadisu. Huo ni mfano wangapi wa? Huo ndio mfano wa sita. Utatosha huo, muda wetu umekwisha. Mzee, tarehe ngapi leo? Na uhakika? Kwa hiyo kuingia Dhulhijja tumebakisha siku ngapi? Siku mbili au tatu. Ukiandama na 29 itakuwa siku ngapi tumebakisha? Ukiandama na 29 tumebakisha mbili. Lakini ukiandama na 30 siku zimekwenda. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.